Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa imamana wa qudwatana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma fatarakana fi mahajjati al-baydaa layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya Rasulallah, ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nakupeni bishara ya hadithi hii ya Bwana Mtume kwamba hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah isipokuwa wanapokaa hufunikwa na mbawa za malaika, wakionyesha malaika kufurahia na kuridhika kwao na kuteremshiwa rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kushushiwa juu ya vichwa vyao na nyoyo zao utulivu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaahidi akawaambia malaika wake, ishhadu ya malaikati anni qad ghafartu lahum, shuhudieni malaika wangu kwamba nimewaacha huru na dhambi, nimewasamehe makosa yao hao waliokaa kwa ajili ya kitabu changu, aya zangu, wanasomeshana, wananitaja, nimewasamehe. Malaika huwa wanamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, kweli wale walikuwepo katika nyumba yako, lengo lao ni kitabullah wa sunnatu rasulillah, lakini kuna mmoja alipita, yeye kaona nje kuna gari nyingi leo, akasema ngoja nami nione kuna nini ndani. Lengo lake kubwa hakuwa amesikia chochote kuhusu muhadhara au somo linalosomeshwa, na yeye pia akajoin katika grupu ile, ameungana na wengine, na yeye yupo, na huyu pia naye anapata msamaha. Allah ambia malaika wake, hum qaumun la yashqa jalisuhum, hao ni watu anayefuatana nao hawi muovu, na yeye ameingia katika msururu wa wenye kusamehewa dhambi zao na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma zadani fakhran wa izza dukhuli tahta wa kittu ata'u bi akhmusi thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta li ahmada nabiyya. Alikuwa akisema maneno haya Qadhi al-Fudail ibn Iyad, anasema miongoni mwa mambo yaliyonifanya na kwenda kifua mbele, najifakharisha, naona kwamba nimekuwa katika neema, nikakaribia kukanyaga kwa unyayo wangu Thuraya, nyota. Ni jambo gani lililonifanya hivyo? Dukhuli tahta qawlika ya ibadi, ni mimi kuingia katika neno la Mwenyezi Mungu, waja wangu. Wa ansayarta li Ahmada nabiyya, na ukaniandalia Muhammad ndiye akawa kiongozi wangu. Haya ni mambo yananifakhirisha sana. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf amepata utajo mpaka naye akawa anatajwa tajwa na anasomwa, na ukisema kilima cha kalb unapata thawabu katika Qur'an, kwa sababu Mtume anasema kila herufi moja unalipwa 10. Wala aqulu alif lam mim harf, lakini ukisema alif harf lam harf mim harf, walhasana bi'ashri amthaliha ila 700 dhif ila ma yuridu Allah. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Unamsoma huyo, kipi kilichompata mbwa huyu na yeye akatajwa tajwa sana katika Suratul Kahf? Ni kuandamana na fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Kwa nini na mimi nisipate ubora nikawa naungana katika msururu kiongozi wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna, wa fi riwaya bana Allahu lahu baitan fil janna. Mwenye kujenga msikiti Mwenyezi Mungu atamjengea mfano wake peponi. Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba peponi kwa sababu ya kumjengea Allah subhanahu wa ta'ala msikiti. Man bana lillahi masjidan walau kamifhasin qitatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Ukijenga msikiti hata kama mfano wa tundu la ndege, hakuna msikiti huo, lakini kwa udogo wake, kwa uwezo uliopewa na Allah ukajenga msikiti. Kuna watu wanakufa wanaacha mamilioni ya pesa, hata kibanda cha msikiti ya kujenga inakuwa msiba mkubwa. Mwenyezi Mungu awabarikie wote. Lakini msikiti unaamirishwa na watu wawili. Inma ya'muru masajid Allah, i'maru almasajid bitashyidiha wa binaiha, kwa kuijenga kama hivi, lakini wa bisalati fiha, na kusali. Sasa na sisi tumekuja kuamirisha msikiti kwa sababu tunasali na kuweka darsa kama hizi ni kuamirisha msikiti. Basi kila mmoja acheze position yake katika timu hii ambayo sote ni wamoja insha Allah. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema, kuna waja wake, sote ametuumba yeye, sote ni wake, lakini kuna waja anasema ni wa Mwenyezi Mungu. Wasikilize wenye sifa hizo, pengine na wewe umo. Kama humo katika wenye sifa hizo, jitafutie na wewe nafasi katika sifa hizo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Hao ni waja wake Mwenyezi Mungu. Wa ibadu arrahman, kuna waja wa Arrahman, kuna waja wake Allah, alladhina yuhibbunahum wa khassahum bihubbi khassahum bikathirin min ni'ami, anawahusisha kwa upendo wake na rehma zake, anawapa ambavyo hajawapa watu wengine. Ama ni waja wa Mwenyezi Mungu wepi? Ni wale ambao yamshuna fil ardi hauna. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, yamshuna, wanatembea kwa upole, hawana vishindo, hawana gogi, hawajioni, hawajitapi, hawajifakhirishi, mahma kanu, hata awe vipi, lakini yeye mpole. Hiyo sifa ya kwanza katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jipekue katika sifa hiyo, umo katika wale ambao hawajioni na we ni mmoja. Yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea kwa upole. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wanapozungumziwa maneno na watu wajinga wao husema amani, amani. Hawajibizani majibu kama hayo ya ujinga mfano wake, hawagombani. Unaweza ukamwona amekunjwa mtu aina hiyo. Unajua kukunjwa vijana, unaona? Yani akhadhahu bitalabibi thawbi, kumkamata mtu hapo ndo kumkunja. We mzee wewe basi bwana, ama yamekwisha bwana. Lakini usifikirie mnyonge huyo, akiamua mambo yatakuwa makubwa sana. Watu wajinga wanazungumza katika viriri, angesema amani, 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 kwa sababu sisi Waislamu ni watu wa amani, ni watu wa kheri. Lakini kweli ndivyo tulivyo. Wakizungumziwa upuuzi wowote wao husema amani, salama. Imam Shafi alikuwa akiambiwa fulani fulani anakutukana sana, fulani anakuzungumzia hivi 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 hivi, anasema da'uhu yaqulu fi masabbati wa fi irdi, qul ma shi'tum fi masabbati wa fi irdi, semeni mnayotaka katika kunitukana, kunivunjia heshima yangu. Fasukuti anil laimi jawabu, kule kunyamaza kwangu kwa watu wajinga ndo jibu lao.
Ma ana biadimi aljawabi walakin ma min alusdi an tujaba alkilabu. Haina maana kwamba sina jibu, lakini sio kawaida ya simba kuwajibu mbwa. Alikuwa akisema hivyo, ni maneno makali, lakini sio kila kitu kwamba na wewe una react. Sio kila kitu unachosikia nitamjibu. Usijibu, usimjibu. Jawabu safihi sukut, Waarabu walikuwa wanasema hivyo zamani. Jibu la mtu mjinga ni kunyamaza. Idha nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu innaka in ajabtahu farajta anhu wa in sakatta anhu kamadan yamutu. Asemaje? Mjinga akisema jawabu lake unyamaze, kwa sababu ukisema ndo unamfariji. Hey, amejibu, anaongeza upuzi. Lakini ukinyamaza anakufa kwa ghadhab na gham. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Anapita mtu anaenda na zake, anasimama mtu mbele, anamtukana, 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 anaambia masha Allah, umejuaje kama mimi ndo niko hivyo? Na kuna mengine uyajui, ngoja nikuongezee, na kuna hili na hili na hili umelisahau, hivyo ndivyo nilivyo mimi. Yule mwana anashikwa na haya, sema hii nilivyomtukana vyote hakuathirika chochote. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Sifa nyingine ya waja wema waliokuwa waja wa Allah, wanakesha kufanya ibada. Sasa we kama haupo katika wale ambao wanaotembea katika ardhi kwa upole na wakisemwa na wajinga usema amani, basi angalau katika hili unakesha usiku, qiyam, sujud, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Na wengine wale wenye kusema ya Rabbi tuokoe na adhabu ya jahannam. Amin ya Rabbi. Hakika adhabu hiyo yenye kumganda mtu haimwachii. Hakika ni pahala pabaya mtu atakaposhukia katika moto wa jahannam. Walladhina, na wale ambao kwamba idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Sifa nyingine, wale ambao wakitoa hawatoi kwa fujo wala hawabanii mikono yao ikawa kama mikono ya buli. Wa kana baina dhalika qawama, wako baina baina, lam yusrifu wa lam yaqturu, hawako katika fujo. Mujahid ambaye ni mmoja katika a'lam min almufassirin anasema lau anfaqta mithla jabalin fi ta'ati llah lama kana al-insanu musrifa, kama mtu atakuja atatoa mali yake iwe kama mlima katika taa ya Allah, haitwi kwamba amefanya israfu. Hakuna israfu katika taa. Lakini lau anfaqa sa'an fi ma'siyati llahi kana musrifan, lakini akitoa pishi tu, yani vibaba vinne katika maasia, huyu ataambiwa amefanya israfu. Waja wema wenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala hawaoni kitu kutia mkono mfukoni wakatoa kilichomo kwa ajili ya Allah. Ndio misikiti mizuri kama hii tunajengewa. Tuliokuwa na roho dhaifu tunatamani ingekuwa vila yako unachukua kodi kila mwezi. Na mimi na wewe tujifunze kwamba hawa ndio waja wa Allah wema ambao Allah sema ibadur rahman